Tumerudi, naona mko tayari. Masai, tuanze. Mada yetu ya kwanza inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: mahari ni chanzo cha mapato kwa wazazi?
Ehe, kwa kawaida swala la ndoa huambatana na mahari, na hiyo mahari hutolewa na bwana harusi mtarajiwa kwenda kwa bi harusi mtarajiwa, na kuna tofauti kati ya jamii kuhusu hili swala lote la kutoa mahari, si ndio jamani?
Ndio.
Naomba uniambie kaka kule nyuma, unaelewa nini swala zima hili la mahari? Wewe unaelewa nini tukitaja mahari, unalielewa vipi?
Binafsi mahali kwamba ni utaratibu tu ambao tumeukuta kuanzia vizazi vyetu kwamba mtu binti anapotaka kuolewa au kwenda kwa mwenzi wake, kuna taratibu ambazo zinafuatwa ili kuweza kumtoa katika wazazi wake kwenda kwa I mean huko ambako anataka kuelekea kwa mume wake au kwa mwenzi wake. Kwa sasa nikirudi nyuma pia kusema kwamba mahali ni chanzo cha mapato. Mi binafsi naweza kusema kwamba kuna baadhi ya familia wamechukulia kama ni kweli kama ni source of income, kwa maana kwamba utakuta kwamba mtu anapoenda pale kujitambulisha, mtu ataanza kusema bei ambazo yani hazilingani na uhalisia yenyewe. Kwa hiyo that means kwamba ni watu wanafanya kama ni source ya income apart from kujitengenezea mazingira ambayo wana kama wanakomoa yani, unaona kwamba binti yangu nimemsomesha, kwa hiyo anaanza kuchukulia zile nani zote huko nyuma, yani niseme sijui, unaona kwamba alimsomesha binti yake au kitu fulani, kwa hiyo yeye atafidia kwenye mahari, kitu ambacho mimi kwangu mimi binafsi naona si sahihi.
Kwanza hili limenikuta, yaani sana limenikuta
Limekukuta?
We
kabisa, yaani mahali imekuja hili jambo limekuja mahali pake. Sasa ni mimi niyapasue yote.
pasua kabisa.
Kabla hujapasua niambie unaelewa nini, maanake usimalizie yote sasa hivi.
Kwanza tunaposema mahari, tukienda kibibilia ni zawadi kwa wazazi, kwa sababu ukienda kitabu kile cha Mwanzo sura 24 mstari wa kwanza unaona kuna mtu pale alitumwa kwenda kumuolea kijana wake. Yaani huyu bwana alikuwa amemtuma mfanyakazi akamuolea kijana wake. Kumbuka ile mahari hakupangiwa, alipanga yule kijana aliyekuwa anakwenda kuoa. Alichukua zawadi akaenda katoa. Alipotoa akapewa mke. Wala hawakuuliza bwana, mbona unaleta kidogo? Lakini kizazi cha leo wameweka mahari kama ndio mtaji wao. Nakumbuka siku moja nilimchumbia binti mmoja. Nilipomchumbia huyo binti mmoja, basi nikataka kwenda kumuoa, nikaenda katoa posa. Yaani posa tu nikatoa 90,000. Hii ndio mahari au? Yaani posa 90,000. Wakasema tumekuhurumia ibidi iwe 200,000. Kuja kupangiwa mahari milioni 4. Milioni 4. Kwanza ikabidi nitoke kwanza nje nikune kwanza kichwa.
We
Kabisa. Alafu kwa sababu nilikwenda nikiwa peke yangu na mshenga nimtafuta kule kule. Nikagundua hapa hapa wameshanikamata. Basi nilipotulia tukavutana vutana wakafikisha mahali kama mahali ni 1,200,000. Alafu kuna vile vitu vidogo vidogo vile vinafika 1,800,000. Sasa ukijumlisha pale maana una mzigo wa kutosha.
kule kule we.
Yani tunatembea kule kule. Sasa ikabidi nirudi huku kujipanga sasa, kujipanga kimahesabu. Baada ya kukaa na kutafakari nikasema hivi, hii milioni 2 kwa nini sikanunue kiwanja nijenge? Mbona wake wapo wengi? Hii milioni 2, milioni 3 kwa nini sinunue kiwanja nijenge? Basi baada ya hapo mimi nilichomwambia nikasema hiyo mahali sina uwezo wa kulipa. Hiyo mahali uwezo wangu kulipa mimi nina 500,000. Kwa vyote 500,000. Yaani nimewahurumia kwa sababu ni mbali. Lakini ukweli kabisa ni 200,000, 150,000. Hiyo ndio ilikuwa inatakiwa. Sasa baada ya hapo ukatokea mvuto, nikasema basi muwe na amani. Nikamwambia kama mnanipenda nifuate, kama unipendi baki na wazazi wako. Kwa mpaka tukawa tumeishiana hivyo hivyo. Na mimi kwa msimu wangu ndiko huo huo.
Basi Masai, na sasa hivi ni wakati wa Zama Ndani tukapate maelezo kuhusu mahari.
Mahari ni kiasi fulani cha fedha ama vitu ama muunganiko wa vyote ambavyo vinatolewa kwa familia ya ambapo binti anataka kuolewa. Na mara nyingi zaidi mahari inatolewa kutoka kwa familia ya mwanaume ikienda kwa familia ya mwanamke kwa tamaduni za Kiafrika ama kwa tamaduni za Kitanzania. Kwa kuanzia kwamba wao ndio wazazi, kwa hiyo tangia umemlea yule mtoto umekuwa na maamuzi juu yake, ya aende shule wapi, avae nini, ale nini. Kwa hiyo yale tayari kama mzazi yamemweka katika nafasi tofauti na mtoto, kwa maana ya kuwa na na cha kusema ama kuwa na maamuzi juu ya mtoto yule. Kwa kweli, kwa ufahamu wangu sijawahi kusikia. Labda nahitaji kufanya utafiti zaidi kuweza kufahamu kama kuna sheria yoyote mahali popote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaeleza kuhusu mahari, lakini tunafahamu ya kwamba mahari ni desturi na mila. Makabila yetu mbalimbali ya Tanzania yametofautiana tamaduni na yametofautiana kiwango cha mahari ambacho kinatolewa na binti kulingana na binti mwenyewe alivyo. Kuna maeneo mengine binti akiwa mweupe unakuta mahari ni kubwa zaidi. Lakini pia kuna ile kwamba mzazi amemsomesha binti, kwa hiyo anaangalia gharama zake zote alizozitumia katika kumsomesha binti yake. Ni kweli wakati mwingine wazazi wanaweza kuozesha mabinti kwa ajili tu ya kuangalia zile fedha ambazo anazipata ama vile vitu ambavyo anapatiwa vya kuweza kumsaidia kuendesha maisha yake. Lakini wengi unakuta hiyo ni kutokana na hali halisi ya maisha. Lakini bila kuangalia yale madhara ambayo yanapatikana binti yule akiolewa, aidha kama ameolewa katika umri mdogo. Bado tuna safari ndefu ya kuweza kurekebisha hilo kwa baadhi ya familia ambazo zinatumia binti bila kujali madhara anayoenda kupata, ili mradi tu amepata fedha anayohitaji. Kwa sababu hata ukiangalia thamani ya maisha ya huyo binti anavyoenda kule na anavyoenda kwenye ndoa, akajaweza kujifungua katika umri mdogo, akipata matatizo yoyote katika uzazi, hata kama ulipewa ng'ombe 100 hairudishi thamani ya uhai wa maisha wa huyu binti, wala haiwezi kurudisha ile damage ambayo imetokea kwa maisha ya mtoto huyu.
Baada ya kupata hayo maelezo kidogo kuhusu mahali, lakini kwa kuwa kila jamii ina utaratibu wake wa kutoa mahali kutokana na dini na makabila yao, lakini pia inasemekana kwamba kwa kuwa wazazi, mara nyingi imeonekana kwamba wazazi ndio wanaopewa mahali hizi. Nyinyi mna mtazamo gani kuhusu baadhi ya wazazi ambao wamefanya ili swala zima la mahali kuwa kama moja ya njia ya kujipatia pesa? Mama, kwanza nianze kwako wewe, una mtazamo gani?
Wazazi wanaofanya kuwa watoto wao wa kike kuwa mtaji wanapokuwa wakubwa, wanapoolewa waache.
Lakini kwa wazazi wa sasa hivi kitu ni ngumu, hakiwezekani.
Wewe umeoa?
Mi nimeoa,
Okay, mahali yako ilikuwa ni nini ama kiasi gani?
mi yote kwa yote nililipa 400,000.
400,000. Okay. Na mkiachana inakuwa anarudishiwa ile mahali au?
Hapana, kwa sababu ushamtumia utarudishaje tena?
Kwa mpango huo kaka utaoa kweli?
Da.
Kaka yule kasema milioni 4.
Aisee, kama kwa mpango huo nahisi kuwa itakuwa vigumu sana.
Utahisi chukuchuku.
Sababu kuna familia zingine yani utakuta si mzee ana watoto wake labda watatu, katika mtoto wake watatu aidha ndo kama mtoto wake ndo kama wewe mweupe mzuri, akicheki mtoto wangu nimemlea katika mazingira haya haya, amefanya mpaka awe mzuri kiasi hiki, mpaka akatokea kapendwa na kijana kama huyu, anakuta ambaye anataka kuja kutoa posa hapa nyumbani. Hata kuna familia zingekuwa zinaangalia huyu kijana anakuja kuoa mtoka mazingira gani.
Tunaangalia.
Ikiwezekana unao uwezo wa kumtoza mtu hata shilingi 10,000.
Dada hapa ulivyosema 10,000 tu alishtuka.
Ndiyo.
Akaanza kufanya hivi.
Ah,
Akaona kwamba yani umemnyima haki. Labda tumuulize yeye kitu gani kilichomshtua.
Kwangu mimi alivyosema 10,000 nakataa, kwa sababu 10,000 hiyo utakuwa umemshusha mtu hadhi fulani. Tukiangalia mi kwa upande wangu, mi ningeomba huyo anaolewa ndo angepanga mahari.
Wewe ungepanda shilingi ngapi? Kama baba amekwambia kwamba mwanangu sema tu shilingi 10,000, hata akitaka kukuacha mrudishie shilingi 10,000 yake. Sasa wewe ungepanga shilingi ngapi?
Kwangu mimi hapa kiukweli ningempangia hata 200,000, 300,000.
Kwa nini 200,000 au 500,000? Ndio thamani yako, maana umesema umeshusha thamani. Kwa hiyo thamani yako ni 200,000.
Amna, unajua tunaweza tukasema kwa mfano kama huko kale ulivyosema unamwangalia mtu mwenyewe. Huyo mtu mwenyewe unaweza ukamwangalia, huyu anaweza akatoa shilingi ngapi? Ndio hali yake ni ya chini, lakini sijui hata nisemaje. Ndio ni hali yake ya chini, lakini hiyo chini kutoa kweli shilingi 10,000. Ina maana hiyo laki hata laki ngapi ameshindwa kuitoa?
Overdose.
Hata marafiki zake kuomba ameshindwa kutoa hiyo laki ngapi, 200,000, 300,000. Kwangu mimi hapana, nakataa hiyo shilingi 10,000, hapana.
Kitu ambaye inanishangaza, unaweza weko wazazi ambao wanakuta tu vijana wenyewe wanakutana kwenye Facebook, kwenye Facebook.
Nini Facebook bwana? Facebook ndo nini?
Facebook.
Wanakutana kule, wanakubaliana, wanagombana, wanaachana huko huko, hata hawajaonana, wanaenda wanakutana na mwingine tena, wakichukuana sasa. Unashangaa tu mtoto wako wa kike amehamia kwa mtu wake tena.
Hata mahali yenyewe hujachukua hata bikiji ya kutafuta. Mwisho asiku anaamua tu, anasema anaozesha tu ili kuondoa maradhi ya moyo. Sasa wazazi ambao wanatemegea mahali kama sehemu ya kipato yao, wanaathiri vipi watoto wao wa kike?
Ni kweli.
Pale sasa mazingira atakayomjengea sio mazuri. Sababu moja, anakuwa tena anafikiria kwamba mtoto wangu ataolewa kwa kiasi fulani, na je, hafikiri kwamba mtoto wangu akiolewa, je, kule watakwenda kuishi vipi?
Sasa kama anakuja mwanaume wanatamka mahari kubwa, na wale kumbuka, yule mwanaume ana tekniki nyingi sana za kumteka yule mwanamke, unajua. Kwa hiyo anaweza akagundua tekniki nyingine akampa mimba akakosa kabisa.
Pia kama alivyosema huyu bwana hapa kwamba yule saikolojia ya mtoto pia anaweza kwa sababu kwa nini mimi natolewa hii, yani kwamba nimefananishwa mimi utu wangu na hii pesa. Ingawa huwezi kufananisha utu sawa, mama ndo baba mama wanajua kwamba mtoto alimlea vipi, wamemkuza vipi. Kwa mwisho wa siku unapokuja kupanga mahali ambayo ni kubwa zaidi, huwezi kuthaminisha pesa na utu wa mtu. Ile bado itabakia yeye kama yeye anavyo feel ile, unaona? Lakini sasa kusema kwamba nataka nimvalue mwanangu kwa kiasi cha pesa, ile bado si nzuri, kwa sababu unamjengea yani unamjengea picha gani yule binti huko mbele ya safari anakoelekea.
Kutokana na mambo yote tuliyoongelea kuhusu mahali, mnatoa ushauri gani kwa jamii ili utaratibu mtakaoutoa uweze kujenga na kubadilisha mitazamo ya jamii kwa ujumla?
Ushauri unaotoka kwa wazazi, swala la mahari waachie mabinti wenyewe wapange wenyewe, sababu
Wewe kabila gani tena?
mimi Mzigua.
Msikuwa
Wapange mwenyewe.
Binti apange mwenyewe, yeye ndiye anayemjua mtu wake kuwa ana uwezo gani.
Na pia wanaweza wakapanga mahari, ila kwa upande wa kina mama tunaweza tukakubali. Shida iko kwa kina baba. Je, watakubali?
Je, mtakubali shauri wako?
Ni hivyo kiukweli, inabidi tu yani aachiwe tu dada apange. Lakini sasa shida ndio hiyo, ameungana na dada kwamba hadi baba atakubali, maana anakuwa ni mbishi kwamba oh, mimi ndio kichwa cha nyumba, sijui ananigamba mambo mengi chungu mzima. Sometimes unaweza kutokea kawa ni ugomvi kabisa.
Mimi kwetu Iringa kuna mtu mmoja alikuwa anataka kuoa. Alipokuwa anataka kuoa, yule baba alikuwa ni mcha Mungu sana. Akasema jamani, siku ya mahari ile akasema, mimi ninachokiomba kijana wangu, nataka kumchukua binti yangu, naomba niletee vitu viwili tu, Biblia na tenzi za rohoni, basi sitaji kitu kingine. Jamaa kaenda dukani akanunua Biblia shilingi 15,000, akanunua kitabu cha tenzi za rohoni shilingi 2,000. Akaja akakabidhi pale, ndo mahari. Na ile ndoa ina amani kuliko hata zilizolipiwa mamilioni.
Okay, kaka hapo katika hapa pembeni.
Mimi nadhani kwamba jamii ibadilishe mtazamo wao. Ushauri wangu mkubwa kwamba tufate vitabu, tufate na wazee wetu wa zamani walivyoishi na walivyooana.
Wangeiacha ile haki ya kupangwa na yule anayetaka kuolewa, lakini mara nyingine unamkuta ni umri wake labda hawezi kupanga ile nani.
Yeah.
Sasa nafikiri mzazi yeye amshauri kwamba apange mahari inayowezekana kufuatia na yule mtu mwenyewe alivyo, kwa sababu mambo mengine yataenda kutokea mbele katika maisha yao.
Kwa sababu kama mimi nikiwa nataka kuolewa, alafu anayetaka kunioa akapangiwa alipe milioni 6. Hiyo milioni 6 anayoilipa ni kiasi kwamba ina maana atauza hata rasilimali alizonazo ili anilipie mimi mahari. Yale maisha ambayo tunaenda kuanza, tutaishi maisha ya namna gani? Ina maana tutaanza kwanza maisha ya shida ya kuhangaika, kwa sababu huyu mwenzangu yeye kapoteza mali nyingi kunilipia mimi mahari. Kwa sababu wazazi walikuwa wanaangalia, hatujajenga, kwa hiyo gharama ya kujenga wanaingiza kwenye mahari. Hatujafanya nini, gharama ile kitu wanaingiza kwenye mahari. Kwa hiyo wazazi waache hiyo tabia kusudi waruhusu hawa watu wanapoanza maisha yao wao wanajiweza.
Ndio ng'ombe ndio kasi ndio dili.
Lakini sikiliza, huko India nyinyi mnapiga makofi.
Masai.
Huko India wanawake ndio wanatoa mahari.
Sasa je,
Hiyo inafahamika.
Hiyo inafahamika.
ndio
Sasa mngepiga makofi mngefurahi na nyinyi. Kwa hiyo mwanamume ndio dili kule, mtoto wa kiume ndio dili yani.
badilike tangu kwetu. Sema kitu moja, wewe ukinilipia mahali utaanza kunituma dukani. Hiyo kitu kubali hiyo, kubali.
Na nitakutuma sana, na nitakutuma.
Mimi natoa ng'ombe.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe unapolipa mahari unakuwa una haki ya kunituma.
Si mzee ya boma.
Ndio maana watu wengine hawapendi mahari. Lakini pia mimi napenda mimi kusema, mimi ningependa, nyewe umesema, wengi wenu mmesema wanawake, wasichana wenyewe wale bibi harusi mtarajiwa ndio aseme mahali gani, shilingi ngapi anapenda. Mimi napenda mzazi wangu kwa sababu yeye kanilea, kanisomesha, kanihudumia mpaka nimekuwa mkubwa, kanitunza. Kwa hiyo na yeye nimpe hiyo nafasi ya kusema mahali anayotaka yeye kuliko mimi niseme. Mimi naweza nikasema kwa sababu nimeibuka, nimekuwa mtu mzima sasa hivi, yeye kanigharamia kila kitu. Kwa hiyo ningependa mzazi wangu aseme, nimpe hiyo fursa aseme anachotaka, alafu naweza nikamwambia, lakini baba, unaonaje ukaa hivi?
Ndio.
Lakini sio mimi niseme alafu baba yangu ndo anishauri.
Yaani wewe unakuwa dalali wewe, kila kitu wewe, hiyo sio mzuri.
No, no. Baba ana sehemu yake, nampe sehemu yake siku hiyo moja ya kuolewa kwao.
Lakini kwenye samandani mnasifiwa wenyewe weupe, nimepanda gharama sana.
Sawa basi Masai. Haya Masai.
Angalia yule pale naye, wewe mweupe sawa, lakini toa hoja yako hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook, na kama unataka kujua kesho sitakuwa wapi, utaona ratiba yetu tunaweka hapo.
Yeah. Ni kweli kabisa. Na pia sasa hivi tunaenda kwenye break, tukirudi siondoke, lakini na mada yetu ya pili, twende kwenye break.
Kaa hapo hapo.